Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amemwagiza mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani humo kufanya msako wa kuwakamata watu wawili waliotajwa kuhusika katika tukio la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 16 anayesoma kidato cha pili shule ya sekondari Mkolani. Wakazi wa mtaa huo wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na jeshi la polisi mkoani humo wameliomba jeshi hilo kuchukua hatua ikiwemo kuwatia hatiani watuhumiwa hao.
Chukueni tahadhari, hakuna ulinzi. Mimi mwenyewe nimefika siku moja hapo nikakutana nao pale, wale jamaa wamefunguliwa, wanafungua geti, watu watatu wanatoka pale. Nikachukua simu yangu nikaweka mfukoni, kwa sababu ni mwanaume, nilikuwa nishachukua tahadhari.
Mpaka sasa hivi hatujui ni hatua gani imechukuliwa, maana ni muda mrefu na watoto wako bado nyumbani mpaka wakati huu tunapoongea. Hatujui hatua gani iliyochukuliwa na hatujui hatima yao ni nini mpaka sasa.
Maaskari tunaombeni mtusaidie. Hawa watu tunawapenda. Si kwa kwamba tunapowasema hapa hatuwapendi. Tunawapenda chonde chonde, na watoto wetu tumewazaa. Na mimi nafurahi mtoto wa mtu jirani yangu akiwa na sifa nzuri, na mimi najivunia, lakini akiwa na sifa mbaya naogopa hata kumtuma. Tunasumbuliwa na vijana tunaofahamu sisi ni wawili, sasa wengine magrupu yake hatuyajui.
Hatuwezi kukubali, yaani wote hapa tunasumbuliwa na vijana wawili. Vijana wangapi? Ambao tena ni watoto wenu na mnawafahamu. Maagizo yangu, jeshi la polisi, OCCID huko hapa, shirikiana na wananchi, hawa vijana wakamatwe, na wakamatwe kwa kuwashirikisha wananchi hawa hawa. Hapa hapata tulia, hapa hapata fanya nini mpaka huo uhalifu hapa ubaki simulizi. OCCID tukitoka hapa utabaki hapa hapa, yaani OCCID wako utaufanyia hapa hapa, kwa sababu huwezi kuwa OCCID kama kuna walawiti wanasumbua watu katika huu mtaa.
Gladness Koero, SQF.